Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomela, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomela, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Naitwa Bruno Edward Mwepelwa maarufu kama BM Green Garden.
Tunaona sasa umegeukia kwenye kilimo cha apple. Labda utuambie nini kimekuvutia kulima apple Njombe?
Ni kwa nini? Kwa sababu ninavyosema, unavyoitwa mtu uwekezaji, unawekeza kila kitu. Ndio unaona kama apple, kwa sababu hizo apple zipo na hizi apple tofauti na apple zingine. Hizi apple vikonyo vyake tunaona tumefanyia budding. Kwa hiyo vikonyo vyake vinatoka Afrika Kusini. Ni apple ambayo inaitwa Apple Anna. Na inafanya vizuri kwa hali ya Njombe, inakubali vizuri na haya ma apple yanauzwa ndio kwenye masupermarket. Kwa hiyo nafikiri hii bado nayo ni biashara. Ndio maana nimeamua kuotesha. Si mwaka wa kwanza, ni miaka wa pili huu. Hii apple bado watu wateja wananunua na hata mimi mwenyewe nimepanda nyumbani ipo.
Labda utuambie hapa una miche ya apple mingapi na gharama zake mpaka kufikia hatua hii ya budding imefikia kiasi gani?
Hapa na miche hapa ya apple ninayo miche 2500. Lakini gharama yake ya budding kikonyo kile tunanoa 300 kubadi 500. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo mara budding hapa unaweza kupiga mahesabu mwenyewe, huu mti mmoja umegharamia mara kubadi, mara kununua kikonyo ni 500. Mara hiyo kununua sakasi yenyewe hii, maana yake inatoka Ludewa. Hii ni shilingi 200. Kwa hiyo kuna gharama kama ya 700 gharama, lakini 700 mara 2500 utapata hesabu. Bado hatujapiga hesabu mara ya udongo, mara mbolea iliyopo hapa, mara kazi ya kumwagilia. Kwa hiyo sisi kwa wastani tunauza 3000.
Mmefanya utafiti na kuona kwamba apple hii labda ya South Africa inakubali Njombe.
Inakubali vizuri kwa sababu si hivi kwamba zipo apple zingine ambazo sasa tunaenda kuvuna. Na hizo zipo apple zingine ambazo watu wa supermarket na nini tunawauzia.
Vipi kuhusu soko lake?
Soko lipo na hizi zinauzwa kwenye mabasi, kwenye masupermarket. Na ni tunda adimu kwa sababu tunda moja nauza mpaka 700 mpaka 800 mpaka 1000 kuingiza kwenye masupermarket kwa Njombe, lakini hatujajua kwa sehemu zingine.
Nini ushauri wako kwa wananjombe kuhakikisha kwamba wanaanza labda wageukie hata mazao mengine nje ya parachichi?
Yaani sio wana Njombe, wa Tanzania wazima. Tanzania nasema kwamba fursa zipo. Tusilalamike kwamba kazi hamna, ajira hamna. Fursa zipo. Kila ukipanda apple unapata pesa. Panda parachichi unapata pesa. Kwa hiyo fursa zipo. Tukazane kuwekeza na kupambana. Fursa zipo. Tusibaki kuhangaika kwamba hakuna ajira, hakuna fursa. Fursa zipo.